Nataka irushe mbali.
Sifuna asiposimama,
Kama Western hamtaki, iende kwa Nyanza.
hata Sifuna asiposimama bado Kalonzo atamshinda.
Unajua shida ya makosa ya Sifuna si moja. Makosa ya Sifuna ni mbili. Moja ako na mwenye amesimamia nyuma. Bili ana pesa, wewe kijana ako sawa. Sasa Sifuna akipewa pesa na Ruto hivi, ataingia serikali asubuhi na mchana. Mchana bado anatafuta pesa. Bado anataka kujipanga. So huyo si mtu wa kufika 2027 ati yeye asimame peke yake president. Never. Wacha simama hapo kwa Senate, hata anafanya kazi nzuri kwa Senate. In fact, he is the best. He is the best senator. Ukicompare na watu wengine. So far. So hizo vitu zingine acha nazo. Na niliwaambia tu hii siasa ya Kenya hii. Ikikaa mbaya, two term Ruto ashaingia. Acha na ashaingia. Uliangalia hata IEBC vile alikutangazia. Alikwambia Rift Valley ni almost 700. Ni almost 700 Rift Valley peke yake. Mlima ni 300. Eh? Ujaenda Isiolo 81.
Kuna idea na unasema.
Si ndio? 600,000 Rift Valley.
Kama jana Ruto alikuwa analia kwao.
Mbona alalamika jana? Rift Valley.
Disappoint.
Rift Valley kwani ni Kalenjin peke yake?
Hiyo piga yako
Kuna kabila zingine.
Mimi sijaandika hiyo. IEBC ndio walikuwa wanaandika.
Na Ruto alilia.
Na walitoa, kama hukuangalia news, ilikuwa kwa news.
Rift Valley iko na kaunti ngapi?
Usisome mambo ya tuko.
Twende pamoja.
Ile
Rift Valley iko na kaunti ngapi?
kaunti.
14.
Yeah, iko na 14.
Na Central 5.
Eh? Central iko na ngapi? Si almost karibu 8. Eh.
Sasa unaweza linganisha 5 na 14.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Hata wewe ukiangalia.
IEBC wametangaza Rift Valley wako na 600 and something.
Si ndio nakuuliza kaunti ngapi?
New voters.
Kaunti ngapi?
Hawajaandika counties. Wameandika tu.
Rift Valley si iko na kaunti 14.
Wewe ulikuwa unaona nini? Wewe ulikuwa unaona nini?
Walikuwa wanatangaza kaunti.
Central iko na 5.
Kiambu ndio imeshinda. Alafu Kakamega.
Walikuwa wanaandika counties alafu nini?
Kaunti Nairobi ndiyo inaongoza ndugu yangu.
Wacha nikufungulie alafu niambie wewe macho yako ilikuwa wapi?
Kaunti Nairobi ndiyo inaongoza.
Hauna agenda.
Haya.
Wewe chunguza mambo ukileta hapa bwana.
Danganya watu hapa.
Kaunti Nairobi ndiyo inaongoza kaunti.
Kama leo Ruto kitu ameshindia kitu ongelelea leo ni affordable Rironi, affordable Rironi, ameshindwa hata kuongea. Wewe sasa unataka kusema maendeleo gani?
Haya, muangalie ndio mniambie, kwa sababu sikuangalia news. Muangalie ndio mniambie.
Ukiangalia news na unataka kusema kitu yenye hujaona bwana.
Kwa sababu mmekataa msiangalia.
Ongelea news yenye umeona basi.
Wewe ndio nakwambia wewe.
Hapo. Kaa ukichua.
Hiyo ungesema.
Ashajipanga.
Sema tu hiyo.
Ashajipanga.
Hiyo mambo ya kutudanganya wache.
Nikitaka kuongelea mambo ya hii ya Wakamba na Wawaria. Unajua hiyo siwezi ingilia sana kwa sababu sijui ni naona ni kama kuna siasa hapo. Ile kitu ya maana hao watu wakae chini waangalie wapate solution. Vita haisaidii. Watu walipigana mwaka kwa mwaka na haina solution. Sisi ni watu tumelelewa na bunduki.
Kwa nini Ruto amenyimwa loan?
Sisi ni watu tumelelewa na bunduki huko Pokot. Tunajua risasi yote. Ile kitu najua vita haisaidii. Unaweza pigana na ndugu yako lakini mwisho wewe ni hasara. Kwa sababu umemuua. Hata ng'ombe yenye taifa haikusaidia. Ile kitu ya maana watu wakae na amani. Hiyo ndio naomba. Kama Kenya. Kwa sababu at the end of the day nasema wengine na Somali, wengine mnasema ni wengine, wengine wanasema ni, lakini at the end of the day kuna ile kitu anaongezeka kwa hiyo Kenya. Sasa hii
Tunataka utuambie kwa nini ndugu yako amenyimwa loan.
hayo hiyo ni yako sasa. Unajua hiyo
Si ati ni yangu. Kwa nini ameenda kuomba loan amenyimwa? Anaambiwa Kenya iko corrupt. Nani ni corrupt?
ndugu yangu, acha nikuambie. Unajua mtu akinyimwa loan, hata wewe sasa unaweza enda kwa bank unyimwe. So haijalishi. Inategemea na vile umekaa na vile umeomba.
Tabia zako.
Eh?
Tabia zako.
Si tabia zake.
Inakunyima kulingana na tabia zako.
Si tabia zake, wacha nikwambie. Si tabia zake kulingana na ile loan ilikuwa. Unajua hii Kenya imedaiwa loan mara mingi. Hata kabla hajaingia kulikuwa na loan. Kaa ukijua. Ile amesukuma sukuma kulipa ilikuwa tu ni loan ya Uhuru.
Na sikumaanisha inafaa wampe.
Yeah.
Si ukilipa lipa inafaa kuwa unapewa.
Lakini sasa kulingana na ile instructions ama sheria za kuomba loan.
Hizo siku zingine hakuwa anapewa.
Kwani si alikuwa anapewa?
Alafu sasa ukituambia sheria, sheria ni gani tena?
Sasa kama imefika limit, wewe kama Kenya imefika limit, bado unataka aombe nini?
Sheria imechange. Imefika limit, nani ameifikisha limit?
Hiyo ni idea. Nilikuwa nasema vita sisi tumeonea mbali. Tangu zamani hata ya 2007 tulikuwa ndani. 92 tulikuwa ndani.
97 tulikuwa ndani. So mambo ya vita isaidie. Sisi wengine tumelelewa na bunduki. Mtoto unasaa unamnunulia bunduki badala ya suruali. So hii maisha tumepitia. Ile kitu nawaambia na usiwafiche. Na niliwaambia hapa juzi. Chokoza nyuki itakuuma. Lakini ukifuata nyuki utakula asali. Kaeni kwa serikali. Mtapata affordable barabara. Lakini mkichokoza siwafichi. Hawa majenzi wenye mnatanganya tanganya tu wataenda kwa State House ni shamba ya baba yake. Watu mnaambia oh tutaenda kwa State House, oh tutangoja kwa State House ni shamba ya baba yake. Kutoka 1963 ushaona mtu akienda kwa State House? So mtu akivuta bangi hapa anaanza kudanganya ati aende kwa State House. Acha aende hapo ndio atajipata pata. Acha aende hapo. Tuko hapa 2027. Kama kuna kiburi kabisa ama kama wewe ni mwanaume kabisa ya makende tatu unaweza enda. Patana hapo. Tutapata tu picha yako hapa na tutakusika. Haina shida. Wacha niwaambie ukweli. Kuna vitu vingine wesi. Hata ile ya State House, ile ya parliament. Kubembelezwa walibembelezwa tu. Kwani unafikiri walishindwa kuvieka? Hawa vijana wangevieka vibaya mbovu. Ni vile serikali sasa wanaona hawa watoto wako wajinga. Hawana elimu. Sasa mtu anaenda mpaka parliament. Ile kitu anafanya kwa parliament ni upuzi. Sasa ameenda kwa parliament. Hiyo parliament imebadilika. Ameenda kwa parliament, ametoa Wetangula, hajatoa Wetangula. Si Wetangula pata. So sina mengi, mwingine akuja kuchangia.